Chai ni miongoni mwa mazao yale ambayo tumeyatamka kuwa ni mazao ya kimkakati. Tunaposema kimkakati, maana yake nini? Ni mazao ambayo yamejitokeza kwa kiwango cha juu kuchangia pato zuri kwa wanaoshiriki wenyewe, kwa kilimo chenyewe, lakini pia hata kwa serikali. Zao la chai ni miongoni mwa mazao yale ambayo tumeyatamka mwanzo yalikuwa matano, na hayo matano ilikuwa ni chai, kahawa, tumbaku, korosho, pamba kama mazao ya awali. Lakini tukaongeza mazao mengine mawili, zao la chikichi linalolimwa ukanda wote wa Pwani, lakini pia na mkoa wa Kigoma kwa kiasi kikubwa, pamoja na zao la mkonge ambalo linalimwa na mikoa zaidi ya 13, tukiongozwa na mkoa wa Tanga, Morogoro, Kilimanjaro, lakini pia hata kule Mtwara, Lindi. Leo hii tunaanza kuona Shinyanga nao wanalima mkonge, kwa maana lugha nyingine inaitwa katani, yanachanganya kidogo katani na mkonge, lakini ni zao hilo. Kwa leo hii tunapozungumza mazao haya saba kuwa ni mazao yanayoleta pato kubwa la mtu mmoja mmoja na la taifa, chai ni miongoni mwa mazao haya. Na naomba tu niiweke vizuri, tunaposema mazao haya kimkakati, hatuna maana ya kwamba hatuna mazao mengine yanayoleta pato kubwa kwa mtu mmoja mmoja au kwa taifa. Yapo. Lakini tunasema lazima tuanze mahali na pilot, mazao ambayo tutawekea msisitizo, tuendelee. Tukishamaliza haya tunaendelea na mengine. Malengo yetu tunapokwenda, tunatoa elimu watu waelewe, halafu pia tunatoa miongozo na tunaongeza ugani, kwa maana usimamizi wa utaalamu, ili kila mkulima anayelima zao hili alime kitaalamu, avune kwa kiasi kikubwa, aweze kupata mafanikio. Haya mazao ni yale ya kibiashara, lakini tuna mazao mengine ya kibiashara ambayo sijatamka na yanaleta fedha. Liko zao la ufuta, ngano kwa sasa tunasisitiza pia, lakini pia tunalo zao la alizeti ambalo limeingia kwenye biashara.